Ako mimba.
Huba iko nani?
Yupo mimba Huba.
Ya nani?
Ya mume wake kule, alafu Huba ameshaolewa. Sisi hatuna time naye. Sisi hatuwezi kuchukua mke wa mtu. Hapana.
Story Kijiweni, BK TV, usikose kusubscribe, kushare, kucomment ni like. Niite Kasco Boy Chawa au Popo Bawa. Follow au vipi lakini?
Ashwari bro.
Hapa mkuja kufanya kitu gani kabisa tuone.
So nasikia huko vibe linakwenda. Hapa tumekuja tu kuna mke kangu kajifungua huko Maulaya huko. Sasa nimefanya jina wanangu tuje tukaburudisha hapa dakika 2 afu tuende. Unajua nyumbani hapa.
Sasa unajua kuburudisha vipi? Utaandalia chakula nini?
Mimi sikulagi kwenye masherehe bro. Kwa hiyo chakula kipo pale, sijui kama ni vinda viwili na kreti mbili za soda na kreti moja ya bia. Sasa sisi tunapeleka tu makreti tunavipelekea chakula tunakiacha, maana sisi hatuwezi tukakula.
Sasa kwa nini Amin Queen anakuja leo? Vipi ulimpiga ngumi jamaa anakuja nini?
Ah, yupo kwa kina Martin kule. Unajua kina Martin kuna sherehe ndondo, Martin kesho anachomoka. Wewe mwenyewe unajua.
Eh, mwanangu ndio True Music hii. Unasikia? Ndio True Music. Wazee wa nani? Wazee wa nani? Wa Bwana Ponga. Tuko na Young Fisi. Bosi hiyo. Jamani, hii challenge ngapi?
Haila 200,000 tu.
Sasa kwa nini mimi chawa sina cheni? Kwa nini unakuwa na cheni?
Au usijali, uje nyumbani kesho utapata madude.
Eh, jamani, wamesema hivi mimi chawa nikija hapa nitakuja kupata cheni. Oh mama. Lakini vipi nasikia skendo zako wana unapata chupa sana kwa nini lakini?
Chupa chupa kwa chupa ni pampa kwa pampa, chupa kwa chupa, maji kwa maji. Ibra.
Jamani, historic jamani. Bwana, ikalia huko nyuma kidogo. Jamani. Jamani, nani kidogo ionekane vizuri. Nani Ibra?
Ndio.
Wewe ni kama nani True Music lakini tu meno kweli kwa maana mimi ni chawa True Music. Wewe ni kama nani? Yaani historic kijiweni.
Mimi ni kama msanii wa True Music.
Unashawahi kuimba wewe?
Sana.
Au unafuata ugali kwa follow nini? Tuambiane kweli.
Ah, hamna, sipati ugali maana kwetu tunatumiaga.
Lakini ushawahi kuimba au vipi, tuambie follow ni nani kwako, unamchukulia kama nani?
Follow ni kama CEO wangu.
Sasa wewe kwa True Music upo True Stars, mimi sijakuelewa.
True Level.
True Level.
Yeah.
Hii inasimamia na boss nani tujue lakini.
Big Stone.
Big Stone jamani. Una wasanii wazuri sana jamani. Hakuna cha kuimba lakini. Kwa mimi najua kuimba. Mimi nikiimba kisema ati yeah, today I feel never everything. Najua kuimba. Nasikia. Jamani, hii ni story Kijiweni, napiga story na wanangu. Nasikia niko na Young Fisi. Niko na CEO. CEO Follow Bukati Kapulma.
Hey.
Jamani, niko na nani na Young Fisi. Ndio wanangu wakali sana. Nimewabahatisha sehemu moja wanafanya sherehe. Kuna sherehe ya uzazi, uzazi gani kwa?
Ah, mke wa kakaangu akajifungua hapa kakaangu kwa Ulaya mwenyewe.
Ajifungua kakako nani?
Mke wa kakaangu nani, Esto boy.
Sasa vipi? Sasa amejifungua sasa. Kama amejifungua wewe na kuhusu nini?
Ni mke wa kakaangu mimi. Unajua mimi, unajua imagine mimi kwenye familia mimi ndo na power kama kaka mkubwa, afu mimi na brand kali kwenye familia. Wakataka ile sherehe pale nyumbani, hapa nyumbani changamke, wakaniita. Kwani nataka nije hapa nichangamshe sherehe dakika 2 ngapi? Nichomoke zote nyumbani. Tunajua kwa Martin kule wanatusubiri tena.
Mbona nimesikia eti kama ni nani ni tusikie eti mnakuja kushuti ngoma wimbo. Eti mnaalikwa ili mpige ngoma kuhusu nani? Taarifa za uongo.
Ah, yani hapa kuna ngoma fulani ambapo tumeimba kwa ajili ya kaka, ya mke wa kaka. Kwa hiyo nataka tushoot hapa hapa ili tuende zetu, maana si hatuna haja sana. Tunajua shida tu hapo wazee wanione. Unajua siku nyingi sana kuna wazee wengine hapo wanashangaa ameshabokea. Wewe ulikuwa wapi siku hizi? Sasa nilikuwa hapo mzee. Mbona msiku mko kabisa pale nilikuwa Kongo nini na nini hapo? Nikamwambia maswali mbili tatu hivi amefurahi kuniona mpaka sasa hivi.
E mwanangu, sisi machawa lazima tu, ukisikia chawa yani ni Mbeya. Sisi ni Wambeya. Nataka nimuulizie CEO wa True Music, kwa nini Huba siku hizi hata kwenye ngoma Matinika kuipiga hatupatie sababu?
Ako mimba.
Huba iko nani?
Yupo mimba Huba.
Ya nani?
Ya mume wake kule, alafu Huba ameshaolewa. Sisi hatuna time naye. Sisi hatuwezi kuchukua mke wa mtu. Hapana.
Jamani, Huba, sisi machawa tunajua taarifa za kweli. Unasikia? Eti umeshaolewa. Kama umeshaolewa, eti utaki tena kusaidia sasa mshahara wa mwezi utampa vipi?
Mshahara mwisho. Ameshapewa na hata unajua hata kwa vile vipengele vya mtoto tutasaidia kidogo kidogo, tushasaidia.
Kwa hiyo kuna mpango kutafuta binti mwingine kuingia kunani wa kushika pengo yake.
Nenda.
Kama
Kama mke wangu nini? Ah, mke wako atakuja.
Jamani, Amini Queen ndio atakuwa queen wa nani?
Wanataka mke wako sawa.
Jamani, mimi sina mke, nimezaa pembeni pembeni. Sasa inabidi
Moja pembeni na nataka moja pembeni umlete.
Mchukua Mari.
nani?
Maria wa Nyaturu.
Jamani, utachukua nani?
Mari.
Yule Maria
Bana, umesikia eti Maro Nyaturu eti atakuja kuwa nani? Queen wa nani wa True?
Ataenda kuwa rebo wetu Maria Nyaturu namtia kama rebo wetu kule.
Sio kusha kwa kama
Anakaa na hivyo unajua anaimba kimbaka. Mari mari mabele mbundelele magoma yake.
Bana, Mari wanakutukana wa jamaa eti utakuwa mwanamke pato macheza. Unakuwa kata kiuno, unasikia? Bana.
Kuna msanii wa kike chawa watu, msanii wa kike.
Nani huyo?
Rebo Queen yupo Marekani, tunafanya naye kazi.
Bana, Marekani na Kamila wapi na wapi?
Tumeshafanya, haujaona kazi ya mimi naye? Yeah.
Nimeona umeshirikisha na jamaa mmoja wa rasta rasta.
Ya huyo anatoka anafanya kazi kama hivyo, kutoka kufanya naye kazi tu.
Sasa jamaa alikulipa shilingi ngapi? Tuambiane kweli.
Ule Ambra, lakini bro sikudanganya. Na tena yani amenifanyia gharama ya vazi, vitu vingi sana. Yaani vingi sana.
Kwa unavyovaa hapo hivyo mnavaa vitu vya gharama tofauti na ni ile ngoma na kwaje, tuambiaje hapo? Sasa alitumia gharama gani?
Ile ngoma bro, sikutaka kufanya mambo ya gharama sasa. Unajua nimechukua langu nikatumia kwa familia. Na familia kubwa bro. Kwa mambo kwa fanya ninunue vazi kwa ajili ya ngoma ya siku moja hapana. Mimi na vazi nyingi ndani. Nyingi.